Mjanisaidia kuyapakia haya matunda, hebu tuhakikishe kwamba idadi ya matunda yaliyopo inaendana na idadi ya wanyama tunawapelekea.
Tutahakikishaje sasa? Si hadi tufike kwa wanyama.
Ngoja tuangalie hizi karatasi kwanza. Hii ni aina ya matunda na idadi yake, na hii ni aina ya wanyama na idadi yao.
Tuchore nyingine kama yako itakayoonyesha idadi ya matunda.
Nafikiri tukifanya hivyo itakuwa rahisi kulinganisha idadi ya wanyama na idadi ya matunda kiurahisi. Maboga yapo mawili,
Maembe yapo 14.
mananasi yapo matano tu, ndizi zipo 11.
Kibena, hebu subiri kwanza.
Nini tena Baraka, unanichelewesha bwana, muda unaenda. Tumeshachelewa sana. Wewe unafikiri matunda haya kama wanyama wakiondoka utakula wewe?
Ngoja Kibena. Hebu angalia kwanza. Mbona hizi kazi zinafanana?
Kweli eh? Hebu angalia hii. Ona hapa. Ukichora itakuwa sawa tu na ile ya Mzee Kigo. Hizi fupi zitakuwa na picha chache na hizi ndefu zitakuwa na picha nyingi.
Kumbe. Basi ngoja tulinganishe tuone. Nyie subirini nimalizie hii ya Mzee Kigo iwe kama hii yetu, ndo tutagundua kiurahisi. Kweli kama ulivyosema Baraka, hebu angalieni. Sasa nimegundua. Kumbe hizi zinafanana tu, japo zipo katika mtindo tofauti. Hebu angalieni. Hii ya Mzee Kigo inaonyesha maboga yapo mawili na hii ina picha mbili za maboga. Maembe yapo 14 na huku tunazo picha za maembe 14. Mananasi yapo matano na huku tuna picha 5 za mananasi. Mmeona eh? Ehe. Ndizi zipo 11 na hapa tuna picha 11 za ndizi. Mapapai yapo 9 na huku tunaona picha 9 za mapapai. Machungwa yapo 7 na huku tuna picha 7 za machungwa. Mmeona eh? Du, I see. Sasa nimeelewa vizuri sana, tena naweza kuchora yoyote. Hebu tuharakishe tuangalie ile yangu ya mwanzo na hii ya matunda, tuone kama kila kundi litapata aina gani ya matunda kadri ya wingi wao.
Msitusahau na sisi jamani. Oho.
Ngedere ana wasiwasi. Hebu angalia hapa, ngedere wako wangapi? Naona hapa ndizi zipo 11. Hizo watapewa ngedere na ndizo zitawatosha na itabaki ndizi moja.
Basi nipeni hiyo moja nianze kuila hapa hapa. Ndio faida ya kuwa na usafiri hiyo.
Kobe wapo watano. Hawa tuwape nini?
Hii mbona iko wazi? Tuwape mananasi. Tunaona yenyewe hapo matano.
Sungura wapo 8. Kwa hiyo tutawapa mapapai.
Jamani, mbona sijasikia ndege hapo?
Kweli jamani, tuliwasahau. Leo mama ndege angetumeza. Du. Hey.
Halafu wao ndo wapo wengi, wapo 12. Hawa tuwape maembe ndio wataenea na mawili yatabaki.
Tupakieni basi twendeni.
Aisee, mbona mmechelewa sana hadi hamu yote imeisha ase.
Haikuwa rahisi Ankoti, ilibidi kulinganisha kwa kutumia michoro, idadi ya matunda na idadi yenu.
Jamani, tupeni basi matunda.
Hebu tuone hiyo michoro. Sasa hapa shida ilikuwa nini? Hii kushoto kwangu inaitwa grafu kwa mihimili na ikulia kwangu inaitwa grafu kwa picha. Tatizo nini sasa? Hizi zote zinaelezea idadi.
Kwa hiyo ukihesabu idadi ya matunda unatumia grafu kwa mihimili, na ukihesabu wanyama unatumia grafu kwa picha.
Mtoto ana maswali huyu. Hizi zote ni njia zinazotumika katika kuelezea taarifa za kihisabati, yani takwimu. Kwa hiyo unaweza tumia yoyote.
Kumbe toka mwanzo mngemuuliza mama ndege mambo ingekuwa rahisi sana. Mmechelewa bure. Siku nyingine tumieni akili.
Na kila kitu tutakijua kwa kujifunza na kukifanyia kazi.
Tumieni akili. Tumieni akili nyinyi.
Basi tu ubishi wenu.
Oh.
Mimi mbona nimewaambia muda mrefu nikawaambia nyie hivi mnabisha.
Hey.
Sasa mnaona jibu ndio hilo.
Tumieni akili nyinyi.
Takwimu.
Takwimu.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Taongeza nia na wala hatutasita kutafuta na kupata, oh. Wote twawajua wala hakuna shaka, mahitaji kutimiza, tuishi kwa furaha, tucheze turuke na tuimbe, tucheze turuke na tuimbe. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Nakwambia
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
takwimu. Takwimu ndio mipango.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
Sisi ni wamoja, ni viumbe wa dunia. Ni haki kuchagua kile unachokula. Tofauti sio kizingiti jamani, hamwelewi nini? Fikiri kwa makini, uwezo na vigezo. Takwimu ndiyo nyenzo. Wanafikiri bila takwimu mtapanga mambo vizuri. Takwimu ndio mipango yote.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu. Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Kweli. Takwimu.
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
Kweli. Sikiliza. Takwimu ni elimu, ni sahihi kukusanya data, kuzipata ni rahisi kuzipanga, kuwakilisha, kuelewesha, ufumbuzi kutafuta, ushindi ndio nia. Nini unacheka? Mbona unashangaa? Hakika ninakuambia, taarifa zikifika kila mmoja atajua tulichokosa, tunachotaka, tulichopata utaelewa. Ndugu zangu, niwaeleze ni wapi tuwaelekea, mafanikio kuyapima, mipango kuipanga, tufike tusikawie kule tunapokwenda.
Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Takwimu mbona muhimu jamani?
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji. Takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu, takwimu ni muhimu.
Takwimu
Wajua idadi tofauti ya mahitaji, wajua idadi tofauti ya mahitaji.
mahitaji.
Tufahamiane jamani. Nyie mnatufahamu, sisi hatuwafahamu. Tutumie picha yako au video yako wakati unatuangalia. Tueleze mtazamo wako katika kipindi chetu. Unapenda nini? Umejifunza nini?